Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ken Kazungu, soma Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sina mkiwa na kitu. Katika maisha majani mabichi kunilaza, kando maji ya utulivu kuniongoza, misalafu yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ya jina lake. Na mjapopita katika bonde la uvuli na mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kaandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Vital Marisa. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi ya mstari wa kwanza, na unasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joel Dickson. Napenda kusema mstari wangu unaotoka Isaya 12 mstari wa 2, nao nasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, tatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Kare. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 6, nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiye impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halinyauki, na kila tendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel Maria. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Marko 1 mstari 17, nao nasema, Yesu akamwambia, njoni mnifuate, nami nitafanya kuwa wavuvi wa watu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anelisa Boniface. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Marko 10 mstari wa 14, na unasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brightness Tumaini Kisanga. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Luka 23 mstari wa 8, nao nasema, na Herode alimuona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka kumuona. Zaburi 118 mstari 17, nao nasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nasi Mkojera. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 119 mstari wa kwanza, nao nasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edita Ezra. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Mathayo 7 mstari wa 7, nao nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Daniel, nakwenda kusema mtango wa moyo unaotoka Zaburi 119 na unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, sije nikaitenda dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Festo Andrea. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 95 mstari wa 6, nao nasema njooni, njooni, njooni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisha Shadrack Mwigumila. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Warumi 5 mstari wa 8, na unasema bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geoffrey Johnson Msua. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, nao nasema mtu na atuhesabu hivi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godrick Emmanuel. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 124 mstari wa kwanza, na unasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amona Godfrey Godwin. Kwa majina naitwa Amona Godfrey Godwin. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Mwanzo 1:1, Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beni Aaron Kojera. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Methali 6 mstari wa 20, nao nasema mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen.
Praise the Lord. My name is Caris Joyce. I'm going to recite the Bible verse from Hebrews chapter 13, verse 21. It says, I can never leave you nor forsake you. Amen.
Praise the Lord. My name is Laura Lamek Kabeho. I'm going to read my Bible verse, which comes from Joshua chapter 1, verse 7. And it says, Be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant Moses gave you. Do not neglect any part of it, and you will succeed wherever you go. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Lanunda Sifa. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 103 mstari wa 13. Nao nasema, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana ahurumiavyo wamchao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bless, nimekuja kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Danieli 6 mstari wa 26, nao nasema mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake wadumu hata mwisho. Yoshua 24 mstari wa 15, nayo nasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ines Shedrack, naenda kusoma mstari wangu ambao unaotoka Zaburi 116. Nayo nasema, nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu, amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida na kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aneti Dickson. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 3 mstari wa 4 mstari wa 13, nao unasema, mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike kwa maana ni uzima wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Joy Michael Mgongolwa. Ninasoma mstari unatoka Zaburi 122 mstari wa kwanza, nao nasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Melissa Frederick. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 31 mstari wa kwanza, nao unasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Mstari wangu wa pili unatoka Zaburi 61 mstari wa kwanza, nao unasema, E Mungu, sikia kilio changu, yasikize maombi yangu. Mstari wangu wa tatu unatoka Zaburi 73 mstari wa kwanza, nao unasema, Mungu ni mwema kwa Israeli na hao walio safi mioyo yao. Mstari wangu wa nne unatoka Zaburi 109 mstari wa kwanza, nao unasema, E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Mstari wangu wa tano unatoka Mithali 22 mstari wa 6, nao unasema, mlee mtoto kwa njia ipasavyo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Skola Mohamed. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Mathayo 7 mstari wa 7, nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Hi. Today I'm going to say my Bible verse. This Bible verse is from Philip chapter 4 verse 4. My Bible says, rejoice in the Lord always. Again, I'm saying rejoice. Amen.
Praise the Lord. My name is Nancy Ambwe and I want to say my Bible verse. My Bible verse comes from Psalms chapter 18 verse 1. He said, I love you, Lord, you give him the strength. My second Bible verse is come from Psalms chapter 130 verse 4. He said, but you forgive so people have respect for you. Amen.
Praise the Lord. I want to say my Bible verse. My Bible verse comes from Psalms chapter 16 verse 1. God keep me safe. I go to you safety. Amen.
Praise the Lord. My name is Julian James. I come to read my Bible verse comes from Psalms chapter 32 verse 8. The Lord says, I will teach you the way you should go. I will instruct you and advise you. Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Lamek Kabeho. Nasoma Yeremia 1 mstari wa 7, nao nasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana nitaenda kwa kila kitu ambayo nitakuamuru kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Charles. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Yeremia 33 mstari wa 3, nao nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Amen.
My name is Adriel. My Bible verse is Romans 3:23. For all have sinned and fall short of the glory of God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Boniface Joseph. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Mithali 22 mstari wa 6, nao nasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faisa Dan Kanyanga. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Yeremia 1 mstari wa 5, nao nasema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, Na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flaviana Nicholas, napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi ya 51 mstari wa kwanza, nao nasema: Ee Bwana, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alessandra, napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi ya 55 mstari wa kwanza, nao nasema, Ee Mungu, isikilize sala yangu na wala usijifiche nikuombapo rehema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel. Napenda kusema mstari wangu unaotoka Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon Ambwene. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 6 mstari wa kwanza, na unasema, Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Muta. Nakwenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Zaburi 123 mstari wa kwanza, nao unasema, na kuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stanley James. Napenda kusoma Zaburi 41 mstari wa kwanza, nao unasema, heri mtu amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema. Sema mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 14 nasema, wacheni watoto wangu wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kaila. Mstari wangu wa moyo unatoka Yoshua 24 mstari wa 15, na unasema, nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mstari wangu wa pili unatoka Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, na unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu babako na mama yako, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. My third Bible verse is Psalms chapter 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen Godlove. Ningependa kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Mithali 4 mstari wa 13, nao nasema, mwanangu mshike sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mstari wangu wa pili unatoka Filipi 4 mstari wa 4, nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Philippians chapter 4 and 4, rejoice in the Lord again, and I say, rejoice in the Lord, and again I say rejoice. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Mlai. Napenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Yeremia 33 mstari wa 3, nao nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walioko mbeleni ni watoto wa shule ya Jumapili. Tunaletea igizo la Yesu na watoto. Karibuni mtusikilize. Hapa tunaona watu wakimletea Yesu watoto ili awaguse.
Watoto, twendeni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani. Twendeni watoto mkabarikiwe.
Watoto, rudini mpotoka, huku mnapoenda sio. Rudini, rudini.
Watoto mshai kuchapwa, rudini, rudini. Wao warudishe watoto nyuma, warudishe, warudishe nyuma. Rudishe.
Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amini, amini nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Amen. Joshua, ubarikiwe na Bwana. Nakubariki Festo, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Paulo, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Pasco, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Mary, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Elisha, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Lei, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Godi, ubarikiwe na Bwana. Ninakubariki Maliki, ubarikiwe na Bwana. Amen.
Je, wewe mzazi, wewe mlezi, unawapenda watoto? Unawaombea?
Yesu aita kila mtu, wote walio duniani, watoto hata na vijana, awaita wote. Akasema maneno mema, ufalme wa mbinguni wao, naye akawakumbatia, akawabariki. Yesu akawa mkutano mkubwa wa watoto, wanafunzi wakawazuia, naye kachukizwa. Akasema maneno mema, ufalme wa mbinguni wao, naye akawakumbatia, akawabariki.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Wazazi, watoto, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Nimepona. Angalia kucha zangu zimeota. Ona vidole vyangu vinaonekana sasa.
Asante sana Yesu, umeniponya ukoma wangu. Nilikuwa sina kucha, kucha zimeota na vidole vyangu vimeota. Asante sana kwa uponyaji wako.
Je, wale kenda wako wapi?
Wamerudi nyumbani.
Je, hawakutakaswa wote?
Wametakasika.
Inuka uende rudi nyumbani, imani yako imekuokoa.
Mataifa 4. Mataifa tunya wagonjwa kwa ukoma kwa
Bwana Yesu asifiwe sharika. Bwana Yesu asifiwe. Igizo letu la leo la sikukuu ya Mikaeli na watoto wakoma 10 linatufundisha kwamba tuwe tuna moyo wa shukrani, hata tukimwona yule mkoma wa 10 aliyoenda kumshukuru Bwana Yesu alikuwa na moyo wa shukrani. Hawakujali wale 9 kenda walienda wapi, yeye akaenda kumshukuru Bwana Yesu. Asanteni.
Haleluya, shangilia sikukuu ya watoto. Haleluya, furahia kwa shangwe zenye mvuto. Vigelegele sikia, makofi mengi mazito. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Mungu ametujalia kwenye zetu familia, watoto watupatia iweze timia. Mungu ametuwazia malezi bora, sikia, tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Tuwafundishe ibada wajue Mungu wetu, mengine yawe ziada, ni ukatili si kitu. Usaliti iwe shida, mioyo iwe tutu. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Tuwafundishe heshima kwa wakubwa na wadogo, kauli ziwe ni njema bila kupinda kidogo, maovu wasijechuma, onya wanye kidogo. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Wafundishe kuimba nyimbo zenye utukufu, vile vile na kuomba kwa Mungu mtakatifu, na wafahamu ya kwamba dhambi zote ni uchafu. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Wasome neno
Rohoni wawe imara, wakakate pingu za ibilisi mkororo, wajiepushe majungu kwake Mungu ya tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Watoto tuwacheni waende kwake Mwokozi, kuwa Yesu wa thamani, yeye pia mkombozi, peke ndiye amani, upendo wake ni wazi. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Urithi kule mbinguni, watoto ni mali yao, watamwimbia enzini pamwe na waamini. Mbinguni ndiye nyumbani, milele nyumbani kwao.
Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana.
Watoto sikilizeni, tiini wenu wazazi, adabu ishikeni, mabaya hayapendezi. Wazazi muwathamini, muwapende waziwazi. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Wazazi msichokoze watoto, waongozeni kwenye shida, watulize, wafurahie amani, na tena tuwaongoze kwa matendo na nuruni. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana. Mungu tumtumaini ili tusiaibike.
Njia ya Bwana. Tamati tumefikia, twawatakia baraka. Neno twawahubiria, pokeeni na kushika. Watoto wakitulia, kanisa litafurika. Tuwaleeni watoto katika njia ya Bwana.
Shairi hili limetungwa na Jeremia Irinaza Sendolo. Shairi hili limeimbwa na Enesi Shedrack
Na Daniel Aimentenga, Samuel Lukio na
McDonald Simon.
Karen Frank, Mariam Juma,
Esther Sfael.
Mariam Noel,
Roda Manase.
John Michel Francis Mokio.
Niangalie kwanza baba, nimefiti kabisa. Yaani natafuta demu mwenye kwanza mwenye shape wapi? Akijichanganya nitamchanganya na mimi.
Yaani baba sasa hivi bwana, watoto wenu waliozaa mmeanza kuwafanyia vitendo vya ukatili. Yaani dunia imeharibika kweli kweli. Sisi watoto tujiepushe tu na hayo mambo mabaya.
Mambo mtoto.
Poa, shikamoo.
Shikamoo za nini bwana, umeshakuwa mkubwa bwana wewe. Shikamoo unasema mambo. Nilikuwa sasa nakuita ili kwanza wewe nikuulize kitu.
Ndio.
Haupendi hela?
Napenda.
Kwanza unaona hizi hela? Hizi hapa ndo na benki yangu mwenyewe hapa. Sasa nilikuwa nakuita twende tukale chipsi nyumbani kwako.
Ah, tukale chips nyumbani kwako?
Ndio.
Basi subiri kidogo, yani kidogo nakuja sasa hivi, sawa? Yaani baba wengine bwana, wananiambia mimi nikale chips. Hebu ngoja leo nitamuonesha show. Ngoja nikutane na marafiki zangu. Mambo. Nimefika kule mama kanituma sokoni, nimefika pale eti baba ananiambia twende tukale chips nyumbani kwangu. Hebu twende tukamwonyeshe show. Mama alitukataza. Twendeni.
Mambo zenu watoto. Shikamoo. Shikamoo za nini bana, mmeshakuwa wakubwa nyie.
Umetuitia nini shida yako?
Ah, mimi nimewaita kula chips, msalamia wema huo. Yaani mngeshukuru sana.
Unatujua hata tunakokaa mpaka unasema msamaria mwema.
Wewe ni baba yetu.
Sasa hivi jiangalieni mnavyoongea, watoto warembo, Mungu kawashusha, yaani hamjazaliwa, mmeshushwa na malaika duniani. Hebu angalia wewe kwanza kisikio hicho, utafikiri mtoto mchanga.